Unajua mi Maulidi, nashangazwa sana na baadhi ya mashabiki pale timu moja inapokuwa imepewa ahadi ya kiasi fulani cha fedha, kwa sababu timu zao hizo ambazo ni kubwa kwenye mikataba yao kuna bonus kwa michezo ambayo wachezaji wakishinda.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini labda Tabora wanapoweka ahadi iwe ni tatizo, na kwa nini timu zao hizo kubwa zinaweka ahadi kwamba wachezaji wakishinda mechi fulani kiwango cha fedha kinaongezeka? Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote. Lakini pia ushindani ni kitu muhimu sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bahati mbaya sana kwa miaka ya karibuni baadhi ya viongozi wa hivi vilabu wanapenda kucheza michezo laini laini, na hilo ndo tatizo kubwa ambalo linalojitokeza. Miaka ya nyuma ukicheza na Milambo ya Tabora unaona kabisa ushindani wa hali ya juu, au Simba ukienda kucheza na RTC Kagera ushindani wa hali ya juu, Simba ukienda kucheza na Bandari ya Mtwara ushindani wa hali ya juu, au Yanga kucheza na Pan Africans au Sigara ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo tupende kuona timu zetu zikishindana ndani ya uwanja, tuache sana hizi maneno maneno ya nje ya uwanja kwamba timu ikiahidiwa kwamba hili ni kosa. Hamna kosa lolote, kwa sababu si hao wenyewe wameamua na fedha zao. Mbona nyinyi huwa mnaahidiana katika michezo mbalimbali? Kwa hiyo je, na nyinyi mnafanya makosa? Kwa hiyo ni lazima tukubali ushindani. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo unachezwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo hatuhitaji kuona michezo laini laini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio kitu ambacho hata mwalimu wa Yanga wakati fulani amezungumza juu ya intensity ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba ipo chini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na intensity, yani tupate ushindani ndani ya uwanja, kila mmoja afurahie. Kwa hiyo tuachane na uoga huu wa hizi ahadi ambazo zinatolewa nje ya uwanja.
Tuachane na uoga.
Kwani ahadi inacheza?
Mhm.
Inasaidia kuleta motisha.
Ah ah.
Hapana, kama utapatiwa kimbinu umepatiwa tu, haijalishi. Yaani unaweza ukapewa hapa ahadi hata bilioni 1.
Mhm.
Tando inaweza ikakufanya yani ufanye usicheze hata game yako.
Eh bwana.
Yaani ukipewa ahadi kubwa ndio inaweza isifanye hata usicheze your natural games. Kwa sababu utakuwa yani unacheza kuuma meno, bwana mimi hela naitaka.
Mm.
And then ndo utaanza kufanya makosa mengi sana ya kijinga. Kwa hiyo najua ni motisha, mtu unajua kuna hela nzuri baada ya mechi.
Mm.
Kwa hiyo unapambana sana uwanjani, lakini pia kila kitu huwa kinakuwaga disadvantage. Kuna ile pia ya mtu ya kwamba unamuona mwenzako kwenye position nzuri unataka ufunge wewe mwenyewe na mmekosa goli.
Mhm.
Kwa hiyo sometimes ya kufanya hata usiwe natural game.
Mhm.
Mi huwa sina shida kabisa na watu kutangaza kuna ahadi hivi, kuna alafu mwingine aogope. Unaogopa kwa nini ile ahadi inaingia uwanjani? We kama unajiamini, unajua timu yako ulivyoitengeneza, waache wapewe hata ahadi ya bilioni 200. Waache wapewe.
Mm.
Tutakutana uwanjani. Let's play football, afu tuone nani ambaye atakaye kuwa bora uwanjani. Sababu zile hela haziingii uwanjani, wewe tu utakuwa tu na ile na mindset kwamba hapa kuna mpunga mkubwa kweli tukishinda mechi. Lakini tukishinda sio tunashinda. Hakuna hiyo guarantee utashinda. Kwa hiyo utaingia uwanjani, tutacheza 11 v 11. Nani ambaye yuko bora kiufundi, kimbinu, kimwili na kiakili.
Mm.
Sehemu nne muhimu kabisa. Nani kajiandaa vizuri kiakili, nani kajiandaa vizuri kimwili, kimbinu na kiufundi.
Basi.
Tucheze uwanjani hapo, kwa sababu zile bilioni hata 200, 500, hata mahela mangapi ukiahidiwa, zile noti haziji uwanjani. Ni wewe tu tayari una akili kwamba kuna hela nyingi nikishinda hii mechi. Kwa ni mpaka mimi unifunge mpinzani, na mimi mpinzani pia nahitaji hizo alama tatu. Kwa hiyo inabidi unizidi katika hivyo vitu vinne. Sio kwamba umeahidiwa kwamba mimi uwanjani nitakuwa nimesimama, kwamba unapita unafunga, unafunga. No, no, no. Tutapambana uwanjani. Kwa huwa sionagi shida, na hata sionagi watu wakiwa wanaanza kuoja, kwa nini wameahidiwa hela nyingi wakiwa wanacheza na sisi? Waache waahidiwe, wewe timu yako bora. Unaogopa nini? Waache waahidiwe, twende uwanjani tucheze football.
Eh.
Nani atakayekuwa bora uwanjani? Kwa ninaweza nikakubomoa na ahadi yako hiyo hiyo, mpira umeisha, unakaa chini unaanza kulia tu bila sababu za msingi.
Eh.
Unalia, unalia kweli ni kwa sababu nimekufunga au ni kwa sababu umekosa hiyo hela? Kwa kumbe uliingia uwanjani una mindset ya hela au una mindset ya alama tatu.
Mm.
Nafikiri hapo ndo huwa kunakuwa na mstari mwembamba sana ambao watu wanausahau. Kuna kucheza uwanjani ukiwa unaifikiria ahadi, na kuna kucheza uwanjani ukiwa unafikiria alama tatu. Na ukiingia uwanjani ukiwa unafikiria alama tatu ndio inakusogeza karibu sana na hela.
Mm.
Lakini ukiingia uwanjani na mindset ya hela inakupeleka mbali sana na alama tatu. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukavifanya sio your natural game. Hata ukiwa center back unajua kabisa mimi game yangu jinsi ilivyo, nikiwa nakabiliana na mshambuliaji huwa najipa muda wa kufikiri kabla ya kwenda kwenye challenge.
Mhm.
Lakini kwa sababu ukiwa unafikiria hela kwamba hapa nitafungwa goli, Inawezekana akili yako pale pale ikabadilika, ukawa rush ile unaenda nding penalty.
Bwana.
Unaanza kujilaumu kwenda kumfuata mwamuzi. Ah, kuna penalty hapa, ndo ushafanya mpira ukiisha ukiwa unaangalia hivi unasema aya, hivi pale kwa nini nilienda vile? Kwa pia kuna kuaga na disadvantage somewhere, yani kwamba mtu mchezaji natakiwa ambaye yuko very calm ama kocha kuwafuata, sikilizeni, najua kuna ahadi, lakini calm down, tucheze game yetu ambayo tunacheza. Usifanye kitu ambacho hujawahi kukifanya na uwezi kukifanya. Mchezaji mwingine tunajua kabisa ni wewe huna uwezo wa kupiga mashuti, lakini uko mita 30 ndi unajitandika. Ni kwa sababu unataka tu mpira uingie wavuni upate hela. Then una waste chance, unazipoteza zile nafasi, unapoteza na muda unazidi kwenda. Kwa hiyo mi sioni shida. Waache watu aidiwe hata mabilioni 200 mangapi huko. Aziingii uwanjani. Mnakutana uwanjani 11 dhidi ya 11 kiwake.